Biblia inatuonyesha kwa habari ya pumziko
The Bible is showing us about the rest
na matangazo ya pumziko.
and the declarations of rest.
Kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 na wa 29.
The book of Matthew chapter 11 verse 28 to 9.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Come unto me, all ye that are troubled and overburdened.
nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kila ujumbe Yesu alikuwa anautoa
Every message Jesus gave out
ulikuwa unaelekea kwenye makundi, lakini kuna ujumbe zingine alizitoa kwa direct, kwa wote.
is was towards groups. But other messages were for all people.
Kuna saa zingine alikuwa anahubiri inaelekea Mafarisayo moja kwa moja.
There are times he preached towards the Pharisees.
Kuna saa alikuwa anahubiri inaelekea wenye dhambi moja kwa moja.
Sometimes he preached to the sinners altogether.
Lakini kuna wakati alikuwa anazungumza si tu kwa ajili ya wenye dhambi Mafarisayo, ujumbe ule unawafaa wote wasikiao.
But there are times he spoke not only to Pharisees and sinners, but for all people who were listening.
Hili ni tangazo ambayo Yesu analisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
This is a declaration Jesus says, come unto me, all you who labor and are laden, and I will give you rest.
Biblia imejaa matamko
The Bible is full of declarations of spiritual rest.
ya pumziko la kiroho. Swali linakuja, kwa nini watu pamoja na tamko lakini hawasikii pumziko?
The question is, why
Wanamwamini Mungu, wanasoma neno la Mungu, lakini wana vitu vigumu.
they trust God, they read the word of God, but there are hard situations.
Dunia hii iliyojaa mapito magumu,
The world full of difficult situations.
dunia iliyojaa mateso na uchungu,
The world full of pains and afflictions.
dunia iliyojaa hatari nyingi, dunia iliyojaa dhiki zipitazo kawaida.
The earth full of dangers. The earth full of poverty beyond understanding.
Kama hautapata pumziko la kiroho, that's why people are dying premature.
If you don't have divine rest, ndio maana watu wanakufa kabla ya muda wao.
Yesu anasema duniani mna dhiki.
Jesus says, in earth you have tribulations.
Dunia imejaa dhiki hii, wapendwa.
The world is full of tribulations.
Yaani kuna vitu unaweza kukutana navyo ukatamani kaburi lifunguke uingie huko.
There are things you might encounter and wish the grave to open for you to be buried.
Dunia imejaa mateso.
The world is full of torments.
Kuna watu wana mateso magumu
People of difficult torments in their marriages, in their ministries, to their children.
kwenye ndoa zao, kwenye huduma zao, kwa watoto wao. Mungu asipowasaidia haiwezekani kutokea msaada.
If God can't help them, it's impossible to have help.
Unajua, nimekuja kugundua ya kwamba, nisikilize kwa makini, kuna kiwango Mungu asipokusaidia hakuna kukusaidia.
I've come to know that. Listen carefully.
Yaani kuna level ya maisha.
There's a level of life if God doesn't help you.
Kama Mungu atatokea akusaidie, ndugu atakusaidia, watachoka.
If God does not show up to help you,
Ndugu atakubeba, watafika mahali watasema huyu jamaa ni mzigo.
relative will help you, but sometimes they'll say this one is a burden.
Misaada ya wanadamu ina mwisho.
Help of men have end.
Misaada ya wanadamu imejaa na masimango pia.
Help of men full of nagging.
Kama Mungu asipokusaidia, kuna watu ambao mnachohitaji sio msaada wa watu, mnahitaji Mungu kuwasaidia.
If God cannot help you, some of you only need God to help you out.
Hii dunia iliyojaa mateso,
This earth full of torments, wars.
vita. Kuna watu yamkini wamekuja hapa wanatamani kufa.
Some people are here, they desire to die.
Siku moja mtu mmoja alikuja ofisini kwangu akaniambia, Baba Evangelist, nimekuja naomba uniombee, nataka kufa.
One day, a person comes to my office and say, pray for me, I want to die.
Unaweza ukacheka.
You can laugh.
Nikamwangalia nikasema, umesemaje?
I looked at the man and said, what do you say?
Akaniambia, sioni sababu ya kuishi.
He said, I don't see reason to live.
Kama unaweza niombee kwa Mungu anichukue.
If you can, pray to God, God to take me.
Najua umezoea kukutana na watu wanakuambia niombee Mungu anisaidie. Mimi nataka umwambie huyo Mungu anichukue.
I know you meet people who say, pray God to help me, but pray for me, God take me out.
Mambo aliyokuwa anapitia ni magumu.
He was passing through difficult situations.
Hana mtu wa kumwambia.
There's no one to tell the things.
Hana mtu wa kumhadisia.
He had no one to tell the story.
Dunia imejaa dhiki, imejaa mateso, imejaa mambo machungu.
The earth is full of tribulations, full of torments, full of difficult things.
Kuna watu wako hapa wanapitia vitu vigumu sirini, hawawezi kumwambia mtu.
Some people here are passing bitter things in secret place. They can't tell anyone.
Kama Mungu asipowasaidia,
If God can't help them,
kama Mungu asipowatetea, hakuna wa kuwatetea.
if God cannot defend them, no one can defend them.
Na ndio maana unahitaji kitu kinachoitwa pumziko la kiroho.
And that's why you need what you call divine rest.
Leo nitakuonyesha kwa nini Yesu alikuja.
Today I'll show you why Jesus came.
Anaposema njooni niwapumzishe, anajua kabisa Edeni tuliondolewa kwenye pumziko.
When When he says come, he knows in Eden we were taken out of the rest.
Yesu anaposema njoni niwapumzishe, unagundua kabla ya hapo watu walikuwa hawana shida.
When Jesus says come, let me give you rest, you come to know. Before there, people had no problem.
Kabla ya anguko watu walikuwa hawana mateso, watu walikuwa hawana matatizo.
Before the fall, people had no sufferings.
Kama sio la uchumi, kuna watu hapa shida kama sio ya uchumi ni ya ndoa, kama sio ya ndoa
Some people have problem. If not finances, it's marriage. If not marriage, it's health.
ni afya. Yaani kila mtu ana kipengele chake.
That means everyone has their own portion.
Mwingine amejaa Roho Mtakatifu lakini hana hata mia.
The world is full of Holy Spirit, but no ecobo.
Anajiuliza shida ni nini?
It's asking, what's the problem?
Kuna kiwango kwenye maisha Mungu asipokusaidia
There is a dimension of life. If God does not help you, no one can help you.
hakuna wa kukusaidia. Hakika yake watu watajitahidi, watajitahidi.
Surely, people will try.
Yani watajitahidi, watakuchukua, watakusukuma we, lakini utashangaa hata we mwenyewe utafika mahali utawaonea huruma. Sema jamani, niacheni tu jamani, niacheni.
People will try, will help you.
Mimi maisha yangu hapa yalipofika, yaacheni tu.
Later on, you will tell people, just guys, just leave me alone.
Unahitaji msaada wa Mungu. Lakini pia kuna kiwango kwenye maisha Mungu asipokutetea, yaani kuna mahali inabidi unyamaze, Mungu akutetee mwenyewe.
There is a point to keep quiet for God to defend you.
Kwa sababu ukijitetea ndo unachafua zaidi,
The more you defend yourself, is more you get into problems.
ndo unaharibu zaidi. Haifai kusema.
You can't even say that.
Unahitaji Mungu akutetee.
You need only God to defend you.
Ili Mungu afanye hayo, alimtuma Yesu Kristo.
For God to do that, He sent Jesus Christ.
Na Yesu Kristo anatoa tamko, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha.
Jesus Christ is giving a declaration. He says, come unto me.
Usifikiri wanaambiwa watu wa duniani.
Don't think this for people in the world.
Anaanza na hata watu wa ndani ya kanisa.
It begins with the people in the church.
Tamko lingine tunaliona Yoshua ile sura 21 ule mstari wa 44.
Another declaration is Joshua 21 and verse 44.
Kisha Bwana akawapa raha pande zote, sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewaapia baba zao, wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Yaani Mungu akawapa hao watu raha pande zote.
That means God gave these people rest in all around.
Naposema pande zote namaanisha upande wa uchumi, namaanisha upande wa mahusiano, namaanisha upande wa afya.
When I say all around, I mean finances, relationship, health.
Anasema akawapa raha pande zote.
He gave them rest in all around.
Angalia mstari wa 45. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililo ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo.
Yote.
Chochote Mungu alichokuahidi
Whatever God promised you, it will come to pass, all of them.
yatatimia yote. Alitabaki hata mmoja ambalo halitatimia.
Nothing will remain that won't come to pass.
Anasema katika yote Mungu aliyowaahidi yote yakatimia.
It says, in all came to pass that God promised them.
Evangelist, ili andiko lina mambo mangapi? Lina mambo kama manne hapa.
Evangelist, how many things are in this scripture?
Kwanza linatuonyesha Mungu aliwapa raha pande zote.
It shows us God gave them rest all around.
You must have rest pande zote.
Lazima uwe na pumziko all around.
Hakikisha
Make sure
ili pumziko linaleta badiliko mapande zote.
this rest is giving transformation in all areas.
Usiseme upande huu Mungu amenisaidia sana, lakini hapa oh, utafikiri Mungu naye anauza nyanya mbichi mbichi kabisa, nyekundu nyekundu zilizoiva.
Don't say, God help me this side.
Mungu akifanya kazi huwa anafanya kwa ujumla, hafanyi nusu.
When God performed a work, He performed it in totality, not half the way.
Ukienda kununua nyanya sokoni, si unaona wanakuambia unataka mbichi kabisa au zilizotosa tosa. Mnafahamu tosa? Ziwe tosa au zilizoiva sana.
When you go to buy tomatoes in the market, they ask you, do you want the ripe, ripe ones or raw?
Unataka ukapike rojo? Wanakuuliza namna hiyo. Kama ni za rojo, wanakupa zile ambazo zimeiva mpaka zimekuwa nyekundu, si ndio? Mungu afanye kazi namna hiyo.
God does not work like that.
Akijifunua kwenye maisha ya mtu
When God revealed the life of somebody about a rest,
kwa habari ya pumziko, anakupa pumziko kamili.
He grants you a perfect rest.
Na mimi nataka nikwambie neno moja, Bwana atakupa raha pande zote.
And not tell you one word. The God will give you rest all around.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Hili ni jambo la kwanza tunaona pande zote.
This is the first thing you see.
Lakini andiko hili linatuonyesha
Also, the scripture is showing us,
Haliishii hapo kutuonyesha tu pande zote.
does not only show us rest all around.
Andiko hili pia linaonyesha hizi raha walipewa sawasawa na kiapo.
This scripture also shows this rest were given according to the vow.
Sawasawa na hayo yote aliyowaapia baba zao.
According to all things is sworn to their fathers.
Kuna vitu Mungu ameapa juu yetu.
There are things God has sworn among us.
Kuna vitu Mungu amesema.
There are things God has spoken.
Amesema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. It's a vow from God.
He says, I shall be with you to the end of the world.
Ameapa sawasawa na kiapo alichowaapia baba zao.
He gave them according to the swearing he did to the parents.
Yamkini huko hapo una mashaka, unasema mimi mchungaji sina kiapo chochote. Kuja tu hapo umejiunganisha na watu wenye kiapo na Mungu.
Maybe you are doubting, but coming here, you connect with people with the vow.
Kuna vitu Mungu ametuahidi, hatuna mashaka na tunapoenda.
Some things God promised us. We don't have doubt where we're going.
Na hata wale wanaotufuata wanapaswa wasiwe na mashaka, maana tuna kiapo na Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Anasema sawasawa na kiapo alichowaapia baba zao.
According to the word is sworn to their fathers.
So they had rest because of the vow that God kept to their fathers.
Wana pumziko kwa sababu ya kiapo ambacho Mungu alifanya na baba zao.
Angalia jambo la tatu tunaliona hapo.
See the third point we are seeing here.
Mungu anawaangusha maadui zao.
God is pulling down their enemies.
Anasema wala katika adui zao wote hakusimama hata mmoja miongoni mwao mbele yao.
He says, among all their enemies, no one can stand before them.
Kai, God make enemies bow.
Mungu anafanya maadui wapige goti.
Anasema wala katika maadui zao hapakuwa na adui yoyote alikuwa na uwezo wa kusimama mbele za Israeli.
It says, among all the enemies, no one could stand against Israel.
What kind of rest is this? Wewe
Aina gani ya pumziko hili?
unasema sina adui, ni kwa sababu hujui.
You say don't have an enemy just because you don't know.
Si wanakubusu sana.
They kiss you a lot.
Unafikiri kila anayekubusu ni Petro.
If you think everyone is kissing you is Peter.
Kuna mabusu mengine ni ya usaliti, my friend.
Some other kisses, they are just there for to betray you.
Yanangoja tu wakati.
They are waiting time.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
Let me tell you one word.
Bwana atasababisha pasiwepo na adui wa kusimama mbele yako.
Amen.
Anasema na katika wakati wote hapakuwa na adui aliyeweza kusimama mbele ya Israeli.
It says, and all the time, there shall be no enemy that could stand before Israel.
Jambo la nne au la tano, Bwana aliwatia adui zao mikononi mwao.
The fourth point.
Yaani achana tu na kuwasababisha kwamba wasiweze kusimama, akawatisha chini yao.
So God
Angalia, yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao.
delivered all their enemies into their hands.
You know, I'll teach you,
Nitakufundisha a few minutes to come.
dakika chache zijazo, what we interpret when we say rest, divine rest.
Tunaposema pumziko ya roho ina maana gani?
Unajua kuna watu wanasema nataka Mungu anipumzishe. Hawajui wanachotaka.
Some people say I want rest, but they don't know what they want.
Wanafikiri kupumzishwa na Mungu ni kukaa hivi hawaombi tena, lakini mambo yanatokea.
They think divine rest is not praying and things are happening.
Hawafungi tena, lakini mambo yanatokea.
They don't fast, things are happening.
Huo ni ukichaa, my friend. You are mad.
That is being mad.
You have spiritual psychiatric case. Bwana akasababisha moja, pasiwepo na adui anayeweza kusimama mbele yake.
The Lord caused one, there shall be no enemy to stand against them.
Yaani kuna uwezekano Mungu akasababisha wanaokupiga vita wakainama.
It's possible.
Wanataka au hawataki, wamekubali au hawajakubali, wanajisikia au hawajisikii.
It's possible.
There is a dimension of God's rest where God make your enemy to bow.
Kuna kiwango cha pumziko la kiroho ambako Mungu anafanya adui zako wote wapige magoti.
And not only make your enemies to bow, he go beyond it.
Sio tu kwamba wawe chini, anakwenda zaidi ya hapo.
He submit them to your hands.
Anawaleta mikononi mwako.
You are the one to decide.
Wewe ndio uamue.
Wapande au wasipande, wabarikiwe au wasibarikiwe.
Should they come in or not?
You are the one to decide.
Should they be blessed or not? Wewe ndio uamue, but he delivered them into hands.
You know, hata hapa kuna watu ambao walikuwa wanipendi,
Even here there are people who peradventure not love me, but today they are members.
lakini leo ni washirika. Nini kimetokea?
What has happened?
Wamewekwa kwenye mikono.
They were delivered in the hands.
There are people here, they are here. Ulimsikia mhubiri mmoja anasema nilikuwa na shida na Mungu, sitaki kuja hapa.
One man is saying, I was striving with God not to come here.
Si umemsikia? Mungu anaambia nenda, anasema ah, wapi?
God says go, but he says,
Akasema huyo ni Freemason, kijana mdogo hivyo, mchawi tu huyo.
And they must say that that young man is a Freemason, is only a witch.
Wana taarifa ambazo hata mimi mwenyewe sina.
They have information that I don't have.
Wanatembea nazo, wanaziamini.
And they believe in the information they have.
Watu wanasema hivyo, Mungu yeye anasemaje?
And people say so, but what does God say?
Ah! Watu wanasema hivyo, Mungu yeye anasemaje?
People say so.
Mungu anakuambia nini? Hicho ni cha muhimu kuliko kitu kingine chochote.
What does God tell you that is more important?
Wasikilize watu, maliza kamsikilize na Mungu.
After finish listening from people, go to hear from God.
Ukiacha kumsikia Mungu umeshapotea.
If you now stop from hearing from God, you are lost.
Unasikiliza watu.
You are now listening to people.
Unajisikiliza wewe mwenyewe.
And you listen to yourself.
Wewe moyo wako mdanganyifu hivi.
Your heart is deceitful.
Tena una ugonjwa wa kufisha.
It has a filthy sickness.
Narendu, kwisha habari yako.
Uh-uh. Done.
Mungu alichofanya aliwainamisha nani? Sija kusikia.
What God did, He delivered enemies.
Aliwainamisha nani? Akaona haitoshi, akawasababisha maadui zao kuwa kwenye mikono yao.
See, not enough.
They submit all enemies to their hands.
He caused